Ilinisaidia kufungua akaunti yangu ya benki ya kwanza. 2009 mimi bado nilikuwa niko shule. Sikuwa na mpango kama siku moja nitakuja kufungua akaunti ya benki kwa sababu sikuwa na hela za kuweka huko benki. Enzi hizo kipindi kile ndo hizi mitandao ya simu hizi mobile money, sio M-Pesa, zilikuwa zipo hivyo zimechanganya changanya, lakini sio sana. Kwa pesa nyingi ukiweka kwenye M-Pesa imetoka hiyo. Sasa benki ya nini? So katika mazungumzo yetu na hivyo, na mimi alikuwa anani attract kwamba nikawa naamini kwamba inawezekana hizo pesa kweli zipo na mimi nitamsaidia, tutazipata hizo pesa. Sema tukifanikiwa atakuja kuishi Tanzania na mimi. Na mimi sikutaka kumuonyesha kwamba mimi bado ni kijana mdogo at that time. Mimi akili yangu ilikuwa tu ni kwenye hizo hela. Nilikuwa nimeplan hizo hela zikipatikana, zikaingia kwenye akaunti yangu, mimi na mblock kabisa yani, everywhere na mblock, sababu yeye Tanzania atapajulia wapi? See? So ikawa imeenda hivyo, bwana, hiyo hela tuweke kwenye akaunti yako. Okay, fine, sawa. Kaenda kwenye tawi la benki ambalo lipo karibu na kule kwetu, nikamuuliza bwana, utaratibu wa kufungua. Niambia mbona bado mdogo, utafungua akaunti ya aina gani? Nilikuwa sijafikisha miaka 10 na ngapi, sio kama nilikuwa nimefikisha miaka 18, 2007, 2007, 2000 mpaka 2009 hapo katikati. Basi tunafanyaje? Akaniambia wewe unaweza ukafungua account lakini ya mwanafunzi. Kwa hiyo unatakiwa sio na barua sio ya nini nini. Nikakamilisha kila kitu kikakamilika. Nikafungua ile account. Kumrudia ndo akaanza hizo swaga. Yaani unakuta yani the stake is higher, kwamba pesa ambayo utakuja kuipata ni kubwa, kwamba hizo dola sio dola 500, dola mia ngapi, lakini anakuingiza kwenye mtego kwamba ili upate hizo pesa unatakiwa labda sio labda subscription fee, sio kuna processing fee, utume hata dola 5 au dola 10. Yaani ukiangalia ile pesa ambayo anakuambia uiweke ni hela ndogo sana ambayo wewe mfukoni kwako unaiona kabisa ile hela ipo. Sasa kama hauna exposure ya kutosha, unashawishika ile hela, unasema bwana liwalo na lio, nikitoa hii dola 5 ambayo ni roughly kama 10,000, mbona ni hela ndogo sana, hata kama nitatapeliwa lakini kwangu ni hela ndogo, sitapoteza chochote. Wengi sana wanaingia kwenye huo mtego. Lakini sasa mimi kwa wakati huu hata hiyo dola 5, dola 3 sikuwa nayo mfukoni. Nadhani kwa kipindi kile kama ningekuwa nayo ile hela ingepotea. Kwa hiyo wakati anaendelea hivyo, nikaanza kugundua huyu na kitu hapo. Na mimi utundu utundu wangu nikaanza kuingia naingia enzi hizo AI bado haipo. Kana naingia Google kwenye forums zile na search search katika maeneo ambayo mimi nimepata knowledge kubwa sana. Hadi waga ananiambia wewe brand yangu unafahamu kila kitu, wewe unajifanya mjuaji. Lakini katika maeneo ambayo mimi najifunza vitu vingi sana, kuanzia si web designing, si nini. Platform ya kwanza ambayo ni local ni Jamii Forums. Nadhani sasa wameifungia, sio wameibani kipindi cha uchaguzi, lakini wakiifungua mimi nashauri kila mmoja wetu aende akafungue account kule Jamii Forums. Kuna mambo mengi sana ya kufungua ubongo zetu, kuanzia masuala ya intelligence, masuala ya cyber, masuala ya nini. Yaani kule kuna watu ambao wako nguli wameshaelezeaga hivyo vitu vyote. So ni platform ambayo inafungua sana akili. So siku moja nimeingia kule nikakutana na mtu ana share experience ya kitu kama hicho ambacho mimi niko nacho sasa at hand. Na ile ni forum ambayo mnaweza mkachati, mkafanya nini. So nikamfuata yule jamaa nikamuuliza maswali, akanifungua. Akaniambia bwana, hapo wewe unaenda kupigwa hapo. Nikawa nimeokoka kwa staili kama hiyo. Lakini ile situation ilinisaidia kwa sababu kwanza ndo ikaniwekea ile footstep kwamba tayari na account ya bank, lakini pia nikafungua pia na account ya PayPal. Alichokuwa anamuingiza mtego Akhun, PayPal ili iwe verified lazima uweke pesa kidogo. Ile pesa itakatwa alafu itarudishwa kwenye account yako. Na hiyo step ni ya muhimu kwa sababu wanataka kupunguza idadi ya watu ambao wanafungua akaunti nyingi alafu baadaye wanazidump. Sasa ile akaunti yako iwe verified, wanakata kapesa kidogo, sio $1, alafu ile pesa inarudi tena kwenye akaunti yako. So mimi nikapata pia fursa ya kufahamu hivyo vitu, nikafungua akaunti yangu ya PayPal for the first time, na the rest of the history kwenye hiyo hiyo industry ya tech. You see? So kuna vitu vingi ambavyo unaweza nimemsikia pia Michael ameshare naye experience yake. Yaani angalia, mara nyingi sana anakutoa kwenye reli. Kwa mfano Upwork kule kuna mfumo wake ambao yule wewe unayemfanyia kazi, baada ya kazi kukamilika kuna namna ambavyo anatakiwa kukulipa ndani ya platform. Mtu wako unamwambia bwana, hebu twende tukamalizane WhatsApp. Mimi huku siko sana. Siingiingi sana huku. Kwa anakutoa na kupeleka chemba ili akakupige vizuri. Lakini kama kweli uko serious Upwork, sio freelancer kule, wewe mwambie bwana, mimi tunafanya kazi huku, ikishakamilika tumalizane huku huku. Sababu wewe ukimzingua hela yako itabaki kule, na yeye akikuzingua hela yake pia itakuwa inalindwa kwenye system. Hiyo nadhani ni tip ya msingi sana ya kuizingatia pia. Lakini pia tupunguze tamaa. Wengi sana hata hivi kiuhalisia tu pale Kariakoo, wengi sana wanaibiwa, wanauziwa sana sabuni badala ya kuuziwa simu 20,000. Unaingia tamaa, unatoa pesa, unaingizwa mjini. Japo mimi nasema ni step ya muhimu, baada ya kuibiwa kwa staili kama hiyo akili yako inakukaa sawa. Lakini kuna mazingira fulani fulani yanaweza yakakuweka kwenye hali ngumu zaidi. So yeah, lakini nisema mwishoni nitasema katika mazingira gani ambayo nilipoteza pesa. Actually wale si hawakuwa matapeli, lakini waliniweka kwenye mtego ambao nilishindwa kuelewa. Na kipindi fulani wakati naanzaanza kununua vitu kwenye AliExpress, niliwahi kukutana na seller alikuwa anauza vitu, no, haikuwa AliExpress, ilikuwa eBay. Alikuwa anauza vitu kwa bei poa sana, vifaa vya studio. Vile vifaa ilikuwa ni complete vifaa vyote vya studio, sio kuanzia zile backdrop za green screen, wanauza taa zile za 3 point, taa ya kwanza, ya pili na stand zake, na kila kitu, yani full production house unaipata. Lakini hakuwa ameniweka wazi mapema kwamba hawezi kuship kuja Tanzania. Kwa hiyo ikabidi tumtumie mtu wa kati, alafu yule mtu wa kati ndo anitumie mimi kuja huku Tanzania. Sasa kulikuwa na hidden fees na vitu kama hivyo ambavyo mimi sikuambiwa mapema, nikawa tu nimejicommit. Ule mzigo ukatumiwa kwa huyo agent wa katikati. Sasa mtiti ukaja kwenye yule agent kunitumia mimi kuja Tanzania. Kuna hidden fees zilikuwa nyingi sana, nikajikuta mbona sasa bora hata nimtumie ninunue kwa mtu ambaye yuko huku, na sina uhakika mzigo utachukua muda gani kufika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikajikuta natumia muda mwingi sasa kujifikiria mzigo unatokaje kwa agent kuja kwangu. Baadaye ikaenda ikaenda, wakanitumia email kwamba kadiri mzigo unavyozidi kukaa kwao kulingana na polisi zao, ule mzigo itakiwa mimi nilipe. Ndo kama hivyo ninavyosema, ukishapigwa mara moja, kupigwa mara ya pili, akili inakukaa sawa. Ila Haji ameshindwa kutuambia ukweli kwamba alitapeliwa. Michael, samahani sana tunakuibia muda wako, wewe ndo mtu wetu wa muhimu sana leo. Lakini vitu kama hivi usipovizungumza sasa hivi unaweza ukavisahau, alafu unakuta ni vitu fulani useful kushare share na watu wengine. Naomba nikurudishie mic yako, umlete tena mic hapa. Nilikuwa nasikika kweli?
Okay, sasa ulikuwa unasikika. Japo kuna muda ulikuwa unapotea kidogo kama sekunde 3 unarudi, ila sio mbaya.
Sawa. Kwa hiyo Michael, kama ambavyo jamaa alisema kwamba utupigishe highlight kwa wale ambao walichelewa hata dakika 5 tu, highlight yani ya kile ambacho ulikizungumzia. Then kama kuna mtu atakuwa na swali atauliza, au unaweza ukaandika upande wa message hapo, alafu utalisoma, mwenye majibu atakujibu. Kwa hiyo ndio hivyo. Mr. Michael, Sia au mtandao wake mbovu.
Ndio. Nadhani unanisikia.
Mnanisikia kwanza mimi? Ah, okay. Kijiti ni chako mzee wangu.
Ya, wote mnasikika.
Hapa kwa haraka haraka sijui niliishia wapi mara ya kwanza, sijui ndo mtandao ukapotea, sikumbuki niliishia wapi. Pointi kubwa hapa nilichokuwa nimekusudia kukisema ni juu ya kuangalia, kuwa na jicho la kuangalia future yako baadaye unataka ufanye nini au iweje au itakusaidiaje kwa mtindo mwingine. Kwa hiyo wewe ni designer, wewe ni web developer, wewe ni yoyote yule, mwisho wa siku dunia inabadilika na teknolojia inabadilika na vitu vinabadilika. 2020 tofauti na 2025, 2026 itakuwa tofauti. Kwa hiyo unajiandaaje kukimbizana na teknolojia na hali halisia ilivyokuwa mtaani? Ndio nikawa nimetoa idea ya T-shaped designer. Unanisikia? Nasikika?
Kaka, tunakusikia vizuri, endelea tu.
Kwa hiyo ndo nikawa nimetoa hiyo idea kwamba unakuwa na core yako moja, core moja ambayo ni design, lakini unakuwa unaongezea vitu ambavyo vinashabiana na design ili uweze kuwa competent. Maana sasa hivi uhalisia uliokuwepo mtaani, watu wanatafuta mtu ambaye yuko competent, ambaye anaweza akafanya vitu vingi. Kwa hiyo ukiwa na uwezo wa kuwa competent na kuwa na uwanda mkubwa wa kufanya vitu vingi, basi unakuwa kwenye soko zuri la watu kuona. Yaani unakuwa kwenye soko la shindani, unakuwa na uwezo wa kuwa top kuliko watu wengine. Ndio nikatolea mfano, kama wewe ni designer, jifunze kuandika. Unaandika designing sio urembo, sio mapambo. Design ipo kwa ajili ya kusolve tatizo fulani. Biashara iuzi, wewe uko pale kusaidia biashara iuze. Unaisaidiaje biashara iuze? Lazima ujue strategies zinazotumika kwenye kutengeneza design. Lazima ujue kitu gani uanze nacho uishie nacho. Lazima ujue ucheze na emotion, watu wanaendaje na emotion. Kwa hiyo ukiwa na uwezo wa kufanya design, basi implement hizo design zako ziweze kusolve tatizo fulani. Kwa hiyo unaweza ukatumia data, unaweza ukatumia chochote kile. Kwa hiyo sasa unapokuwa unaongezea ujuzi wa vitu vingine, maana unakuwa una uwezo wa kujua hii kazi yangu ya design itaweza kusaidia kitu fulani na fulani na fulani, kuliko kusubiri brief, creative brief kutoka kwa mtu mwingine ambaye atakutumia. Kwa hiyo labda kama una mpango wa kuendelea kubaki kuwa freelancer, ukiwa freelancer ambaye umebobea kwenye niche fulani, haina shida, utapambana na hiyo niche yako kufa na kupona, utapambana nayo. Lakini kumbuka vitu vinabadilika, teknolojia inabadilika. Canva sasa hivi hapa Po alikuja alinionyesha, aliniambia kwamba jana wamezindua kuhusu email. Mimi kila siku napambana na kutengeneza email za platform, mfano kama Zoho wana wana platform yao ambao wanaweza kutengeneza email na nini na nini, kudesign vitu vyote. Kwa hiyo unakuta kitu kama Canva wanaweza kutengeneza email, unaweza kutengeneza email ambayo unaweza ukaidesign fresh ukaituma. Sasa kile kinachoandikwa kwenye email, je, unakijua? Unaweza kaamua kama wewe unaweza kaamua kwa sababu mimi nabobea kwenye uandishi, utengenezaji, udesignaji wa email, ukapata hela nyingi sana. Basi biashara nyingi sana zinataka kuuza, hakuna mtu ambaye anataka posta nzuri, watu wanataka, na vitu vinavyouza sana ndio viko pembeni pembeni ambavyo tunaviignore. Kwa hiyo ni muhimu kuongeza hizi new skills ili uweze kujiweka kwenye top tier ya watu wengine. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi nilitolea mfano nikasema nilisoma mambo ya marketing. Kwa hiyo marketing naiweka, japo watu wengi wanajua kama designer, lakini sehemu nyingi sana sijulikani kama tu designer, najulikana kama mtu wa marketing, kwamba kuna vitu vingi ambavyo navifanya. Kingine nilichokisema ni experience tu ya kuwa upande wa in-house na kuwa freelancer. Sijui kama kuna mtu ambaye anafanya kazi in-house hapa. Kuna mtu yote anafanya kazi in-house? Edi, wewe upo kwenye in-house? Chumila umelala?
Kaka, huenda labda umesikia kaka? Kaka,
Ndio.
nakwambiaje? Yaani ukute ukisema in house watu hawaelewi.
Hawaelewi.
Labda ungetuambia kwa Kiswahili in house ina maana gani?
In house ni designer wako, yani kazi modi za kazi ziko wa kuajiriwa au wa kupiga zile task za chap chap, malizana naye, hamna mambo mengi. Kwa hiyo wa kuajiriwa ndo in house, yani anakuwa ndani ya ofisi fulani, anafanya kazi za ofisini. Ila wa freelancer huyo ni day worker, kwamba yeye anaitwa tu bwana piga hiki na hiki, akimaliza anapita pembeni, huyo ni day worker. Kwa hiyo hicho ndo in house na freelancer. Nadhani tofauti ndo. Kwa hiyo nikamuuliza Chemila, wewe ni house, maana yake umeajiriwa huko kwenye ofisi, ndani ya ofisi. Kama upo ndani ya ofisi utajikuta sasa pale kuna challenge nyingi, utakuwa unaonekana kama wewe, mfano wewe kazi yako ni kutengeneza posta na mawili, kama bado mpaka sasa hivi uko pale unalipwa karanga, lakini kama hauko pale ulikimbia kwa sababu uliona kazi ni nzito kuliko malipo ambayo unalipwa. Hizo ndio scenario mbili ambazo kwa experience yangu mtu yoyote wa design sehemu za creative ukimkuta yuko sehemu, unajua kuna hizo scenario mbili: amekubali karanga au alikimbia kwa sababu ya malipo ya karanga. Lakini kama wewe umejizatiti, umejijengea knowledge nyingi za kufanya vitu vingi, mtu ukimtajia dau kubwa hawezi akakukatalia, ukiachana na mataasisi makubwa makubwa ambayo wanakuwa wameseti kabisa amount specific kwa ajili ya mtu labda wa kudesign. Japo hata hizo taasisi zenyewe kubwa sasa hivi wanataka uwe unafanya vitu vingi. Nilishawahi kwendaga NMB. NMB walikuwa wanataka unajua 3D, unajua video, unajua designing, copy copy walikuwa kwa watu. Lakini hivyo vitu lazima uwe unajua na uwe unajua kutumia kamera kupiga picha. Maanake wewe unaenda kutumika sehemu mbali zaidi na ile sehemu ambayo inajulikana. Kwa sasa unakuta vitu kama hivyo, mambo yanabadilika. Watu wanataka mtu ambaye yuko proactive, sio reactive. Yaani proactive, mtu ambaye kikitokea issue tayari asha sort yani. Inahitajika picha, sio mpaka mtu atafute mpigwa picha aje kupiga. Wewe unashika kamera, unapiga picha, unaweka kwenye posta yako, umemaliza. Sio mpaka mtu aende kutafuta mtu wa studio na nini na nini. Kwa vitu kama hivyo, hicho ndio nimekizungumzia. Usipofanya hivyo utaonekana mbuzi kwenye hiyo ofisi. Bosi akija akiingia asubuhi anakuona wewe hufanyi kazi, unakula hela bure, kuleta kampuni zaidi ya kutengeneza picha, wenyewe wanaitaga picha.
Japo design moja inaweza kama masaa 6, lakini yeye hajali kwa sababu hainufaishi. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku tunatakiwa tuwe tunaweza kutengeneza ile strategy, kuwa na mikakati. Kama mtu wa design uwe na mkakati kwamba nitumie kitu gani, angalia magap, gap liko wapi, naweza nikaongeza kitu gani ili uweze kuwa competent kwenye sehemu yako. Na hakuni nilikutolea mfano nikakwambia wewe nishakutana na kazi nyingi ambazo nimekupa, lakini zinahitajika unajua video, wewe hujui video. Kwa hiyo ikakukosa, nikawatumia watu wengine. Kwa hiyo vitu kama hivyo, dunia imebadilika. Kama unataka kuwa mtu wa design per se, nenda printing agency. Kule kuna kazi chafu, kazi nyingi, yani unafanya kazi kichwa kinawaka moto, kwa sababu ile ni sehemu ambayo watu wanaleta kazi zinafanyiwa maandalizi ya kwenda kuprintiwa. Kwa hiyo kazi nyingi sana, nyingi sana, utafanya mpaka utakoma. Huko ni sehemu za printing. Kwa hiyo ni hicho ndio kikubwa ambacho nilikuwa nikizungumzia. Nadhani swali imekamilika, hakuna.
Jamaa atakuwa amenanilia, amekuelewa.
Hakuna.
Naam,
Yeah, nimemsikia kwa uzuri sana Brother Michael, lakini nilikuwa na swali, sio kama unaweza ukaniruhusu niulize.
endelea tu mzee wangu.
Yeah, da, I say japo hapo anasema ameishusha kwa ufupi, lakini da, mimi kwangu imekuwa useful sana. Kuna vitu vingi sana amevigusia ambavyo kwangu mimi vimenijenga in a very positive way. Na uhakika pia hata wadau wengine pia wamepokea kwa namna hiyo. Lakini swali langu ni kama nitakuwa sijamuelewa vibaya utanisahihisha. Kwa jinsi ambavyo industry inaenda kukua kwa kasi, kwenye zile agency kubwa kubwa zile utakuta watu wengi sana wanapenda sana specialization. Yaani hata kama utakuwa unajua photography, unajua videography, unajua kufanya graphics design, unajua na vitu vingine kama saba, unajua 3D, unajua nini, lakini wanatamani sana ushike kitu kimoja ambacho unahisi kwamba you are the best of the best, kiasi kwamba ukikigusa hicho kitu au tu yani ile mimi shuleni walikuwa kuna maeneo ambayo walikuwa wananikubali sana, yani ikitokea tu hiyo issue wanaulizana kabisa, Simon yuko wapi? No. Yani kuna kitu fulani ambacho kikitokea tu watu wanaanza kufikiria wewe, na hicho kitu mara nyingi inakuwa ni kimoja au viwili. No. Sasa na nimeona pia hata kwenye industry ya filmmaking huko Hollywood, ukimkuta mtu ni cinematographer, kuta ni yeye cinematographer mwanzo mwisho, na anaifanya hiyo kazi kwa ufanisi wa hali ya juu. Ukimkuta mtu ni mtu wa lighting, yeye anagusa taa tu, yeye lenzi sio kitu chake. No. Lakini kwetu sisi sijui ni kwa sababu ya uhaba labda wa wataalam, mtu unalazimika sasa kama ni filmmaking wewe uwe director, at the same time wewe uwe mtu wa kushika reflector, wewe huyo huyo utashika kamera, utaseti light, utaenda huku, utaandika script, yani kila kitu unafanya wewe. Sasa nilikuwa nataka tu nipate experience ya brother Michael, challenges ambazo mtu anaweza kukutana nazo akiwa T-shaped designer na how yeye ameweza ku overcome akiwa practical, akiwa eneo la kazi. Anaweza kashare na sisi hapo kwa faida ya wengi, challenges, changamoto, lakini pia na namna ya kupambana nazo hizo changamoto. Asante, sijui kama nimeeleweka.
Hizo ulizokuwa ukisema agency kubwa, unaweza ukataja tatu kwa mfano ambazo wanatafuta mtu specialized kwenye sehemu moja.
Aha, nilikuwa najaribu kuzungumza kwa mapana kwa maana ya jinsi ambavyo dunia sasa hivi imekuwa ni kijiji. Nikajaribu kugusia kwenye eneo ambalo pia mimi nimebahatika kugusagusa kidogo kwenye issue za filmmaking. Lakini hata hiyo ni duniani zaidi, kwa jinsi ambavyo dunia imekuwa ni iko kiganjani, lakini hata kwa hapa kwetu kwa majina naweza nikataja specific baadhi ya agents na companies ambazo mimi nimebahatika kuchungulia mpaka ndani. Kuna kwenye printing kuna watu jamaa fulani wanajiita Dasiti pale. Wale jamaa ukiingia tu pale mlangoni unakutana na mtu wa reception. Ukichungulia kushoto unakutana na watu wa marketing wako pale, wana meza zao wako kama wanne hivi. Wale ni marketing, marketing mwanzo mwisho, sales and marketing. Ukichungulia kule kwenye kona kule mbele utakutana na designers, wao ni designers mwanzo mwisho. Alafu ukiingia ndani unakutana na printers, wao ni printers mwanzo mwisho. Kwa hiyo kazi zikifika pale mbele kwa mtu wa reception anazisogeza labda kuna manager pale ata allocate labda mtu wa sales yupi atahandle ile kazi. Mtu wa sales anapeleka kwa designer kama inahitajika kurekebishwa kidogo, sio labda fonts hazijakaa sawa hapa, sio kuna format hii kwa ajili ya CNC inatakiwa export hivi, alafu yule ataipeleka kwa printer ambaye yuko ndani, na printer yeye kazi yake ni kuprint tu. Akimaliza kuprint, kuna watu wa production. Watu wa production ndo wale sasa wanafanya finishing. Kama ni bango la 3D watachukua sasa zile nani, wataandaa pale bomba zile, wataziunga, kama ni kwenda kuzifunga, kuna fundi special ataenda, alafu kuna dereva ambaye atampeleka huyo fundi. Dereva akishamaliza kupeleka huyo fundi, akirudi anakaa anatulia. Wapo baadhi, huyo ni mfano tu mmoja mdogo, na ukiangalia production yao inakuwa iko very fast and accurate, yani unaona kabisa workflow ambavyo inaenda kwa kupendeza, umeona. Lakini hao labda kwa sababu tunaweza tukasema tayari wako kwenye industry muda mrefu, wana experience, wana exposure, wamefanya investment ya kutosha, lakini pia hata huku chini pia kuna namna fulani ambavyo tunakuwa over exhausted kwa sababu tunatamani kushika kila kitu at very same time. Kwa mfano, nitajitolea mfano mimi mwenyewe. Mimi kuna kipindi nilikuwa najifunza 3D, najifunza editing, najifunza photography, najifunza. Kwa hiyo nikajikuta mwisho wa siku na stuck. Nikae wapi zaidi ambako niko bora zaidi, ambako naweza nikakitumikia kipaji changu kwa ufanisi. Kwa hiyo najikuta niko huku lakini niko nusu, niko huku lakini niko robo, huku niko robo. Mwisho wa siku nakuwa najaribu kuwa master of everything, mwisho wa siku nakuwa master of none. Hakuna kitu ambacho nakuwa nimebobea. Umeona? So sasa hivi nimeanza kidogo kurudi kwenye track, naanza sasa kuspecialize. Kuna vitu vichache ambavyo naanza kuvifanya. Umeona? Baada ya kugundua kwamba nilikuwa na over exhaust, nafanya vitu vingi afu vyote havina matokeo yale ambayo nilikuwa nayatarajia. Lakini pia kuna jamaa wanajiita In Focus, wamespecialize zaidi kwenye issue za digital marketing. Nimeona wamefanya kazi na
Kwa mara ya kwanza, sijui kama kuna mtu anakumbuka, mara ya kwanza nilisema kwenye kujifunza kwanza unakuwa na kitu ambacho unakijua, hiyo ndio core yako kubwa, lakini unatakiwa kujua vitu ambavyo vinaendana na kile kitu ambacho unakifanya. Na kusema kujifunza vitu vingine ambavyo vinaendana na vile, sio ndo kwamba uwe master wa kila kitu ambacho kinajulikana pale. Kwa mfano, nikazungumzia mfano mmoja nikasema kuwa reactive na kuwa active au kuwa proactive. Kuwa proactive. Proactive ni mtu ambaye ana react up, ana react sio mpaka jambo litokee. Yaani huyu anakuwa tayari asha anticipate jambo fulani litakuja kutokea. Kwa sasa unapokuwa unajua vitu vingi kwenye sehemu moja, mfano hiyo sehemu ya mfano kama ya kuprint, ndio maana nikasema pale kama unataka kuwa designer specialized, tafuta sehemu ya kuprint, kwa sababu nimeshafanya kazi kwenye sehemu ya kuprint, najua kazi zinavyoenda. Kuna kazi nyingi sana. Kwa hiyo mtu wa kufanya kazi za kuprint kama designer kwenye ofisi za kuprint, hauwezi ukafanya kitu kingine chochote, kwa sababu pale ni bandika bandua, bandika bandua, bandika bandua. Na hii ita apply kwenye nature ya kampuni zozote za mtindo huo ambazo wao wanachukua kazi kutoka kwenye client tofauti tofauti, wanazifanya ili zitoke zitoke zitoke. Kwa hiyo mtu mmoja aweze akafanya. Ndio maana nikatolea mfano kama kwenye house, nikatolea mfano kama CRDB, kama hizi insurance company, yani ofisi hizi za kawaida, hizi za kawaida ambazo hakuna production yoyote inayoendelea, ni labda ni kutengeneza, kugenerate content kwa ajili ya wateja. Kwa hiyo unajikuta sasa pale, nikatolea mfano NMB. Nilifika NMB. NMB ni taasisi kubwa sana inajulikana, lakini ukifika pale sio tu kwamba wewe ujue design peke yake, wanataka na added advantage. Sio kwamba uwe mbobevu, ila uwe na basic skills za kitu fulani, mfano kupiga picha, mfano kutengeneza vimoka. Yaani huwezi ukasema eti wewe designer umebobea ukatengeneza labda bango, lile bango unashindwa kulitengeneza hata kwenye 3D likaonekana lile bango kama mockup, mpaka atafute mtu mwingine anayejua 3D ndo alitengenezee. Hii kwa mtu ambaye anamiliki biashara haiwezekani, anaona ni waste of money. Hata ka structure tu kanachofanana ile bango ukaiweka ile mockup ikaonekana tayari wewe ni designer, kwamba una ile added advantage kwamba naweza nikafanya hiki moja lakini nikakiongezea na hiki kikaleta hiki. Wewe ni freelancer, unatengeneza brand, unatengeneza logo na nini, zile logo unaweza ukawa unazianimate, umejua tayari hapo After Effects, unaweza ukaziwekea kwenye 3D mockup ukamwonyeshea mteja wako kwamba hii itaonekana hivi, itaonekana. Sio kwamba uwe master wa top rank kabisa ile ambayo inatakiwa umaster, yani kwamba unaitwa legendary level. Hapana, yani unatakiwa ujue kwamba vitu fulani ambavyo vinaendana na kile kitu ambacho unakifanya. Ndio maana ya T design. Wewe ni coder, mtu ambaye anatengeneza code lazima atajua language fulani, atajua na language fulani kidogo, atakutana na hii atajua labda kutumia sijui program fulani ambayo inafanya sijui Laravel, sijui wanahitaji, wanajua wenyewe. Kwa kuna vitu fulani ambavyo vinaendana ambavyo wewe hata ikitokea tu kwamba unahitaji tu substitution fulani, unaweza ukavaa viatu, sio kwamba ndio ufanye kwamba kila kitu ukimaster uwe top level. Hiyo haitawezekana, itakuwa ni exhaust, utakuwa unajiexhaust mwenyewe. Ni kweli kabisa na ni sahihi. Kwa hiyo mimi mfano ambao nilikuwa nimetolea sana sana ni kwa hawa watu wa house. Nikatolea mfano kwamba mfano unatengeneza poster, wewe kazi yako ni kutengeneza poster kwenye ile kampuni. Je, utatengeneza tu poster? Poster zina mwisho wake, utabidi ujue pale labda kuzipost zile poster. Unazipost kwa strategy gani? Hiyo ni digital marketing. Unabidi ujifunze strategy za social media. Haya, ukizipost pale unaziandikia andikia vitu gani ili viende. Kwa hiyo inabidi uwe na basic za kuandika caption, kutumia optimization. Kwa vitu kama hivyo unakuta ni vitu vidogo vidogo, sio kwamba ni hesabu ngumu, hapana. Ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinakusaidia wewe uende kwenye sambamba. Ndio maana ya T-shaped design. Yaani kuna vitu vidogo lakini core yako inakuwa ni moja, lakini kuna na hivi vitu vingine ambavyo vinasindikiza kukusaidia wewe. Watu wanaofanya kwenye hizi dasiti, kwenye printing, sio kwamba hawezi kufanya vitu vingine, lakini kwa kuwa wapo kwenye ile ofisi wameajiriwa kama kwenye kitengo fulani, hawezi akaingilia kitengo cha mtu kwa sababu ni process ambazo zimewekwa kwenye hizi taasisi. Lazima kuwe na step, kuna huyu mtu wa hivi, kuna huyu mtu wa hivi, inapunguza na mambo mengi mengi. Lakini sio kwamba ndio unakuta hataweza kufanya kitu kingine. Mtu ambaye kwenye production kubwa, mtu ambaye anatengeneza anashika kamera, sio kwamba hawezi kutumia Premiere Pro kutengeneza ka video kadogo, anaweza, lakini sio kwamba ndo atatengeneza video kwamba tegemeo la kampuni kwamba atengeneze video, lakini ikitokeaga emergency fulani anaweza akafanya. Ikatokea emergency tu yoyote anaweza akafanya chap chap, lakini sio kwamba ndo tegemeo. Kwa hiyo ndio hichi kitu ambacho kikubwa ambacho nilikuwa nimekizungumzia. Sijui sasa hapo kama nimeweka sawa mlinganyo au vipi, lakini kikubwa nilikuwa nakizungumzia ni hicho.
Aisee, asante sana brother, hapo ume clarify vizuri sana na mimi nimekuelewa pia. Nadhani na wadau wenzangu pia nao watakuwa wameelewa. Sasa badala ya kufanya huu mjadala kuwa wa mimi na wewe back and forth, nadhani tungeruhusu pia na watu wengine wachangie na kuuliza maswali, alafu na sisi pia tutaendelea. Haku naomba nikurudishie kijiti.
Nashukuru bwana brand yangu. Mimi na addition ya kitu kidogo tu hapo, kama dakika moja hivi hapo kwenye issue ya kujua vitu vyote sio mbaya, sawa, kwa sababu kuna muda ambao wewe mwenyewe unatamani kuwa kama mtu fulani anavyofanya, sio mbaya, lakini namna sasa, au tunasema kwamba ile jinsi ambayo unaendea kuvijua hivyo vitu vyote, hapo ndo kunakuwa kuna changamoto kwa watu wengi. Mfano kama brand yangu amesema kwamba yeye alikuwaga anavisoma vyote kwa wakati mmoja, yani anasoma huku video editing, huku 3D, huku anafanyaje. Mimi mwenyewe hiyo situation nishawahi kuifanya wakati nipo chuoni. Nilikuwaga kwanza, kwa sababu mimi kozi yangu niloisoma ndani yake kuna mambo ya website, mambo ya mobile application. Kwa hiyo kwenye wiki nitajifunza mobile application, kwenye wiki hiyo hiyo nitajifunza website, kwenye wiki hiyo hiyo nitajifunza graphics design. Sawa? Kwa hiyo najikuta mfano kama nipo likizo kwenye wiki, mfano labda nimepanga kabisa ratiba kwamba Jumatatu hii najifunza website development, hizi CSS, sawa, hizi HTML nini najifunza. Jumanne nazifanyia mazoezi, najifunza mobile application, sawa, hizi Android Studio sijui vitu gani, alafu Alhamisi naifanyia mazoezi, Ijumaa. Lakini mwisho wa siku nilienda na ile situation kwa sababu likizo ilikuwa ya mwezi mmoja, nikaenda nayo ile situation kama wiki mbili hivi, baadaye nikaanza kuzidiwa, yani ile kibinadamu tu nikazidiwa, sawa. Nilikuwa nipo likizo, lakini sifanyi kazi zingine zaidi ya kujifunza funza mwenyewe, sawa. Kwa hiyo nikaja nikazidiwa. Baada ya kuzidiwa, yani nikaelemewa, sawa. Nilichokuwa nakifanya ni kwamba yani nilielemewa, yani ile automatically, sio kwamba yani automatically, yani ilikuwa kwamba najikuta Jumatatu nimesoma mobile application vizuri, sawa. Jumanne nimefanyia kazi, Jumatano nimefanya, lakini wiki ijayo nikisema nikumbuke kile ambacho nikisoma wiki iliyopita, nakuwa sina kitu chochote kwenye vile vyote nilivyovifanya, yani mambo matatu: graphics design, website development na mobile application. Sina hata kimoja kichwani. Baadaye nikaona hapa hamna hii, yani hiki ninachokifanya sio kweli, najidanganya. Sawa. Kwa hiyo kuna namna nzuri ambayo unaweza ukajifunza vitu vyote, sawa, ukawa unavifahamu hata kama hutovifahamu ile deep kwamba wewe kuwa master kwenye kila sehemu, lakini ukawa una zile basics kwenye vitu. Lakini njia nzuri mimi ambayo naionaga ni kwamba soma kitu fulani, sawa, kwa miezi kadhaa. Mfano labda umeamua usome Illustrator, unajipa hata miezi miwili au mwezi mmoja tuseme. Ilo maana kuna kusoma Yaani kuna kutafuta ile knowledge alafu kuna kuifanyia sasa ile practical oriented, yani uifanyie practice. Sawa? Yaani kuna mtu ambaye atajifunza Illustrator, sawa, tuseme wiki 2, wiki 3. Lakini ukimwambia bwana, ameangalia pale video tutorial, ameangalia malecture hata watatu, lakini ukimwambia bwana logo hii hapa hebu itengeneze kwenye Illustrator, airudie sawa kwenye Illustrator, anashindwa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na theory ameijaza kichwani, lakini practical hana. Ndio. Kwa hiyo mimi naonaga ni mtu ujifunze at least hata miezi mitatu at least. Sawa, japokuwa tunatofautiana uelewa, at least labda tuseme mwezi mmoja umemeza yani ile theory kwamba unajua upande wa kushoto kuna pen tool umemeza, si ndio? Alafu mwezi wa pili ndo unaanza kuzifanyia mazoezi hizo tools ambazo ulikuwa umezifanyaje. Au unaweza ukawa unasoma au pale pale unafanyia mazoezi, lakini unaweza ukawa unasoma unafanyia mazoezi alafu mwisho wa siku ukiamua kufanya kitu fulani unashindwa, si ndio? Kwa hiyo jifunze kwa namna ambayo, yani mfano umeamua uisome Illustrator, jifunze mwezi wa kwanza Illustrator, ifanyie mazoezi mwezi wa pili, ifanyie mazoezi mwezi wa tatu, endelea kujifunza. Sawa, at least hiyo ni kwangu mimi nimeisemea, sio sheria. Sawa, at least ujifunze kwa kiasi ambacho sasa hivi unajiona hata kama hujamaster Illustrator kwa sababu huwezi kuimaliza, lakini at least unajiona hapa naweza nika move on. Sawa, yani nikahamia sehemu nyingine. Mfano kama mimi nilianzaga na Photoshop. Sawa. Nimejifunza Photoshop, baadaye nikaiona Photoshop naiweza weza vizuri, ndio nikahamia kwenye nini, kwenye Illustrator, baada ya kuwa nimechanganyikiwa sana huko nyuma. Sababu nilikuwa napiga website development, napiga mobile application, najua vizuri. Sawa. Japokuwa nilikuwa nachanganyikiwa kuna muda, kwa sababu kule kuna kodi, yani kule kwenye mobile application na website development, website design, au achana design development, kule kuna kodi. Kwa hiyo kuna muda kodi za Java kwenye Android Studio kule kwenye mobile application unazichanganya na Java ambayo ipo kwenye nini, kwenye website development. Kwa hiyo unachanganyikiwa. Sawa. Tuachane na hiyo stage ya kuchanganyikiwa huko nyuma. Unajifunza sawa. Mimi nilianza na ya Photoshop, nikajifunza kipindi fulani labda miezi 5 sijui 6, nikaona hapa at least naijua. Sawa, hata nikiambiwa hapa gradient najua iko hapa, solid color ndio, hue, saturation vitu gani najua. Nika move nikaenda kwenye Illustrator. Sio kwamba ukimove sehemu kwamba huku nyuma unapaacha, hapana, ila unakuwa na advantage. Sababu kwenye Illustrator labda kuna vitu ambavyo unaona hauwezi ukavifanya kwenye Illustrator, unavihamishia kwenye nini, kwenye Photoshop unavifanya, unahamisha. Kwa hiyo nikatoka hapo kwenye Illustrator nikasoma soma hapo, nikasoma soma, nikawa navijua vijua vile vitu, nikahamia kwenye nini, kwenye hizo issues za nini za 3D hizo Blender. Sawa, nikawa nafanya fanya. Sawa, nafanya nafanya nafanya. Sawa. Kwa hivyo hivyo mdogo mdogo unaenda unafanya, una switch, yani una switch kutoka kwenye engo hii unahamia kwenye engo nyingine. Mimi ndo naonaga kama ndio njia rahisi ambayo unaweza ukajifunza hivyo vitu vyote ambavyo mnavizungumzia. Sawa, na bila kuchanganyikiwa ukawa unavifanya. Hata kama hautovifanya kwenye ile tunasema kwamba ile upro, lakini at least kwamba ukifanya kitu kwenye Blender ukaona hiki mbona anaweza nikakihamishia kwenye Photoshop nikakifanya. Kwa sababu mimi kuna vitu ambavyo navitengeneza kwenye Blender, navitengeneza nikimaliza baadaye labda na place zile artwork nazifanyaje, naona kuna namna ambavyo artwork zile zina misbehave. Kuna muda sana akili labda imeshachoka, na save kama ilivyo ile Blender file nalihamishia kwenye Photoshop naziweka zile artwork vizuri tu na maisha yanaendelea. Kwa hiyo kuna issue kama hiyo hapo mimi nitaka niongezee. Labda kama kuna mtu ambaye atakuwa ana issue nyingine, labda ana swali au na nini, unaweza, au una maoni yako binafsi unaweza ukaongea. Kwa ndo hivyo wazee wangu.
Jamani, platform hii ni ya kwetu sote, hakuna mwenye hati miliki hapa. Kwa hiyo Brother Mike ametenga muda wake, naomba tuutumie vizuri. Kama mtu una swali, una maoni, una cha kuongeza, chochote kile, nafasi hii hapa hii. Sije baadaye mkasema wanaongea wao wenyewe tu. Hapana, sisi tupo kwa ajili ya kushare. Yaani humu ndani hakuna mtu anayejua kila kitu.
Lakini at the same time hakuna mtu ambaye hajui chochote. Kwa tunaheshimu mawazo na maoni ya kila mtu, as long haumvunjii mtu yoyote heshima, basi we blink tu hapo, yani ukiwasha hiyo mic hapo, Akuni atakuona, atakuruhusu kuzungumza. Au kuna sehemu ya mkono, sijui iko wapi hapa. Yeah, kuna sehemu ya kimkono hapo, ukibonyeza hivyo vidoti vitatu hivyo karibu na hiyo alama ya kukata simu hiyo, ukibonya hivyo utaona mkono hapo. Click hapo kwenye mkono, Akuni atakuona, atakuruhusu kuuliza swali, kutoa maoni au chochote kile. Usiogope. Yeah. Kuna mtu amewasha mic? Yeah, wakati watu wengine wanajiandaa kuuliza maswali na kuchangia, kuna kitu pia kimenijia hapa kwenye akili yangu wakati Akuni anazungumza. Kuna baadhi ya waajiri wana tabia mbaya. Mimi lazima niwaseme. Akishakujua wewe umekuja pale, wewe ni T-shaped designer au T-shaped creative, anatumia uwezo wako vibaya, kwa sababu anajua wewe unaingia kona hii, unaingia kona hii, unaingia na kona ile kule, basi anakurundikia mikazi hapo na yote unatakiwa uifanye. Lakini ukiangalia ukubwa wa hiyo kazi plus deadlines plus kitu ambacho anakupa kama salary au kama ujira wa hiyo kazi, unakuta haviendani. Nyinyi mnadili vipi na waajiri wa namna kama hiyo? Kisa tu ulijitambulisha kwenye interview kwamba wewe unafanya marketing, unafanya social media, unafanya graphics, hivyo vitu vya ziada ziada ambavyo vinakusaidia kwenye majukumu yako ya msingi, basi anataka kutumia kuutilize to the maximum. Yaani anaona kwamba hiyo 600,000 700,000 anakulipa wewe ni kama vile ni kama anakupendelea sana. Na hata Akun upo,
Nipo.
unaona matangazo yetu ya kazi siku hizi yalivyo. Mtu anakuambia anahitaji graphics designer amwajiri, lakini huyo graphics designer awe anaweza kutumia kamera, awe anaweza kutumia kufanya 3D animation, awe anaweza kushuti video, awe anaweza kutumia smartphone, awe anaweza kutumia tablet, awe anaweza kutumia. Unakuta kuna listi ya watu kama 10 hivi wanatafutwa ndani ya mtu mmoja. Kisa tu watu wamejitambulisha wao ni ma T-shaped creatives au T-shaped designers. Hiyo nayo tuna overcome vipi hiyo? Kaka Michael, unaweza ukashare kidogo experience na sisi. Unakuta unapewa majukumu ufanye ya watu wanne ndani ya mtu mmoja, alafu kwa mshahara wa mtu mmoja. Hiyo tuna overcome vipi?
Sasa hapo huwezi kumlaumu huyo mtu ambaye anatoa hiyo kazi. Hapo kujilaumu ni wewe mwenyewe. Je, wakati mnakubaliana ile hela ulikuwa umelizia mwenyewe au ulikuwa, kwa sababu watu wengi wanaingiaga kwenye hizi kazi, wengi wanaingiaga kwa sababu ya tamaa, njaa, tamaa, au anaweza sio na tamaa lakini ni njaa tu, yuko mtaani amesikia kuna 400,000 pale akafanye kazi, anabidi afanye hivi na hivi, kwa hiyo anakubali. Lakini akishafanya baada ya mwezi mmoja wa pili anaona mzigo, lakini ni alikubali mwenyewe. Kwa hiyo wakati pale unapoanza kukubali, unabidi ujue kwamba hii amount kazi naweza kufanya, je, nitalizia, nitaendana nayo hivi? Ndio maana ukuta watu wengi wanaishia njiani. Kwa hiyo mimi naona inabaki kwa mtu mwenyewe. Kama unahisi kitu unachopewa ni cha watu wengi, basi kama utapewa amount au mshahara ambao unaendana na kile ambacho unaamini kinaendana na ile na nini, basi sawa, ila tu usije ukalaumu kwa sababu ulikubali kwenye JD. Lakini kama ulikubali kwa sababu ya kingine tofauti na hicho, labda ni hicho nilichokisema mwanzoni, Ni njaa mtaani, una issue ya kufanya, labda unatafuta tu experience, lazima itakukuta, utaona ni mzigo. Hela yoyote ambayo ni chini ya 500,000 kwa mtu ambaye anafanya kazi ya creative ni ndogo, ndio maana mwisho wa siku anaamua kuondoka. Kwa ni sisi wenyewe kuweka kitu akilini na kujitune kwa basic hela fulani, kwa sababu hii haipo, hii kazi haipo kwenye yani mtindo fulani inaonekana kama sio rasmi hivyo, mtindo fulani inaonekana ni ya kishikaji shikaji. Kwa ndo mara nyingi watu wanatumia hiyo advantage hiyo, lakini wewe mwenyewe ukijielewa na kweli unaweza kufanya kazi sawa, lakini kama ni ndio wengine wanatumia kupata nani experience, unabidi ukubali yote. Hapo unabaki ni kwako mwenyewe kuangalia una experience na unaweza kazi na ile ya unayopewa, je, inakulipa? Kama ikulipi kataa, kama inakulipa kubali, ila usilaumu. Hicho mimi ndo nachoweza kukisema.
Aha. Kuna mtu ameblink hapo. Kuna vitu nazidi kumuelewa kaka Michael. Kumbe kuna namna fulani hata ya kujipima sisi wenyewe. Kwa mfano mtu ambaye ndo anaanza kujifunza, of which ni most of us humu ndani, labda huu ni mwaka wako wa kwanza kwenye creative industry, ni mwezi wako wa kwanza, ni wiki yako ya kwanza. Omi, nimekuona, nitakuruhusu ndani ya muda mfupi ujao. Wewe ndo unaanza anza, yani bado hujafahamu vitu vingi, hauna connections za kutosha, experience, exposure. Unakuwa na nguvu ndogo sana ya kunegotiate kiasi kwamba unatakiwa kujiongeza. Kuna maeneo unaweza ukapewa kazi nyingi alafu mshahara ukawa ni mdogo, ukakubali. Lengo ni nini? Target yako pale wewe sio ile ujira tu unaupata kwa maana ya pesa in terms of salary or whatever. Pale target yako kubwa pale ni kupata kwanza maarifa ambayo yatakusaidia kwenye safari yako ya career ambayo umeianza sasa hivi. Kwa hiyo kama utaajiriwa in-house au utakuwa unafanya hizo kazi za freelancing, target yako kubwa ni kujenga portfolio yako, kukuza ujuzi wako pamoja na kutengeneza connection zaidi. Kwa hiyo unaweza ukapewa majukumu mengi ukayapokea, lakini wakati unafanya hayo majukumu unakuwa na akili ya pili ambayo unaangalia, sio kwamba utakuwepo hapo miaka yote. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa kama utaondoka hapo, kule utakapoenda uta react vipi kama utakutana na situation, the same situation. So nimemuelewa sana brother Mike. Kuna eneo fulani ambalo ukifikia kama alipofika Akun. Akun sasa hivi chini ya milioni huwezi kumwajiri. Sio tena, sio kumwajiri, yani project, per project basis una milioni huwezi kufanya project na Akun. Why? Kwa sababu tayari ameshatengeneza mizizi, tayari ameshakuwa na exposure na experience ya kutosha kwenye industry. Kwa hiyo ana jeuri hiyo ya kusema kwamba kiasi hiki sikitaki, kiasi hiki nakipokea, tufanye kazi. Yeah, so usije ukapokea ushauri ambao sio wa level yako. Yaani wewe ndo una wiki moja alafu bosi anakuambia tutafanya 1 2 3. Unasema hayo mimi siyawezi. Hakuna aliniambia mimi nikae tu eneo moja sababu mshahara ni mdogo. Se itakuwa balaa. Au mimi naomba nikupe nafasi, si ulikuwa na swali au ulikuwa na nini cha kuchangia? Karibu Omi.
Sasa asante. Sio jamani, habari za sasa hizi hapo.
Safi safi.
Ya, sasa sijui hapo nasikika vizuri hapo.
Loud and clear, unasikika vizuri kabisa.
Ah, sasa mimi swali langu ni moja hapa, nilikuwa nataka nipate experience kwa Bro Michael hapo. Swali langu ni kwamba mimi kuna changamoto ambayo huwaga inanikumba sana hasa kushapata hizi kwenye mambo ya kuajiriwa huko.
Labda umepata kazi hapo, umeenda kufanya piga interview, umefanya fresh, lakini sasa kuna kipengele kimoja ambacho huwa kinanishinda ama huwaga nahisi labda na kazi nyingi huwaga naachana nazo, kipengele cha volunteer. Unakuta kampuni na imekuita kwenye interview vizuri tu, lakini sasa unakuta kipengele kimoja nakwambia hii bwana, tuweza kukupa mkataba na mimi bwana ufanye labda volunteer wiki miezi 2 au mwezi mmoja, umeona, kwa sababu bora ujaribu kusema labda ujaribu kupunguza muda, wanakukatalia kabisa, wenyewe wanataka kuanzia miezi 2 au mwezi mmoja. Sasa sijui labda ni mimi vitu ambavyo vinanikumba au labda ni kawaida kwamba ili kwenye baadhi hizo za kampuni hizo ili uweze kupata kuajiriwa lazima kwanza ufanye volunteer work labda kwa muda fulani ndipo uweze kupata hiyo ajira. Sasa mimi changamoto huwaga inanikumba sana kwenye kwamba labda kupata experience hapo. Michael hapo kama labda atakuwa ana maswali yangu ni hayo tu.
Sawa, Michael unajibu hilo kwanza au tuchukue na swali la pili? Kuna mtu amenyosha tena mkono hapa. Huyu ni nani? Abubakar umenyosha mkono eh? Abubakar. Abu, kama unanisikia, the floor is yours. Yes.
Wanasema wacha nijibu kwanza nisije nikasahau alichokiuliza
Ah, okay. Yeah. Sawa. Sawa, karibu Michael.
Bwana Umi anauliza wanakupa volunteer. Kuna siku fulani nilionaga Twitter kule kuna tangazo wameandika andika sijui na nani yule, afu email yake unayotuma inaenda kwenye 300, inaenda kwenye Gmail. Nikawa nimepost sijui nime post kwamba yaani ukikutana kampuni yoyote ambayo wenyewe kwanza wako serious wanatumia Gmail, wewe ndio utume maombi hapo, jiandae kwa mambo mengi sana. Sasa sijui Omi alikutana na kampuni aina gani au kampuni gani gani, lakini najua hizi mambo ya design sehemu nyingi sana wanawataka hawa watu, lakini hawako tayari kulipia gharama. Watu wengi sana wanawataka hawa watu kiukweli, yani huo ni uhalisia kabisa, ila kulipia gharama tu ndio wanashindwa. Aidha sisi wenyewe tunashindwa kuonyesha thamani au ni imani yao tu jinsi ya hii sehemu ilivyo. Kwa hiyo sasa huwezi ukaniambia mimi nifanye kazi miezi 3 volunteer, sijajua hujaingia in detail hiyo volunteer kwamba wanakupa commission, wanakupa nauli, wanakupa chakula, wanakupa nini. Yaani ikiwa kavu, hiyo sio kazi, hiyo ni kuumizana. Nipe hiyo kazi nichukue experience, basi nifanyie sehemu ambayo niweze, nifanyie nyumbani ambapo nitakula nitanani, lakini nitakufanyeni kazi, nitakupeni. Sasa hapo unakuwa na lengo moja, labda kama hauna portfolio ambayo ina kazi, unataka kujionyesha, lakini kwa njia nyingine, ili watu uweze kuepukana na mambo ya kupewa volunteer kabla ya kazi, si lazima mpaka usubiri kazi. Wewe tafuta, tengeneza. ChatGPT zipo, prompt tengenezea, nipe brief ya kutengeneza design yoyote, iwe kitabu, iwe poster, iwe nini, tengeneza zile design. Unapokuwa unazitengeneza zile design, uzitupi zile design, unaziweka kwenye portfolio yako. Tengeneza design zote, imagine unavyoweza kuimagine vyovyote vile, ziwe kali ziwe nzuri kwa style yako yoyote, zile ndio zinakuwa portfolio yako. Kama hauna kazi, kama wewe ni lengo lako ni kutafuta kazi au kujifunza funza na kupata experience, tengeneza, tengeneza, kwa sababu huu ni na kitu kingine ninachokitaja ni kwamba kilichonisababisha mimi niingie kwenye hii ni kwamba hauhitaji ofisi yoyote ile kupata experience. Ndio kitu ambacho kilinifanya mimi ni hiki kitu kiwe namba moja kwenye kipindi wakati najitafuta, kwamba mimi na kompyuta yangu tu, nikiwa na kompyuta yangu tu ina charge, basi nimemaliza, kwamba nitaweza nikajifunza kitu chochote na nikatengeneza kitu chochote, nikawa navikusanya vile vitu, nikienda kwenye sehemu yoyote, ofisi yoyote, kwa mtu yoyote akisema naomba sample zako, namtumia vile vitu ambavyo nimevifanya. Kwa hiyo ukiweza kufanya hicho kitu utakuwa na portfolio kubwa sana ambayo Alihitaji tena yeye jamaa akwambie eti volunteer. Wewe una volunteer, wewe unamfanyia kazi, anaingiza hela afu unaondoka hivi. Haiwezekani, sio sawa, yani it makes sense. Kwa hiyo achana na hao watu wababaishaji. Wewe tafuta watu wana maisha yako na familia yako. Imagine wewe ulikuwa na watu ambao wanakutegemea labda kwa mfano, alafu mtu anakuambia ni volunteer kwenye biashara yake. It makes sense, ingia akilini. Kwa hiyo cha msingi ni hicho, hakikisha una portfolio nzuri kwanza. Kama unataka experience, tafuta rudia kazi za watu, tafuta design za watu walizozifanya, ingia online, irudie ile kazi, ifanye kinamna yako. Kama imekuja kwa rangi nyekundu, wewe tengeneza kwa rangi ya blue. Tengeneza picha ukaweka mweupe, wewe weka mweusi, katumia sijui gari gani, wewe badilisha chochote kile, weka ndege, kama ilikuwa ni ya ndege, weka ya magari, kama ilikuwa ni ya kiatu, weka ya nguo, hivyo hivyo. Hizo unazikusanya ili kutokana na mambo ya volunteer, volunteer, volunteer. Hakuna volunteer, hakuna kazi ya bure. Ya kazi atumie kamba, ni hicho tu.
Ah, sasa hapo
So hakuna kazi ya bure. Ndio Omi.
sikia sasa hapo bwana bro, iko hivi. Yaani kama issue za portfolio naweza nikasema sina uhakika, lakini kama mfano kama mimi naweza kama mimi portfolio nayo kabisa, sababu unaweza kuona at the first time wanapokuwa wanahitaji designer, unatuma portfolio yako vizuri tu portfolio, baada hapo wanakucheck, wanakudia, bwana njoo ofisini ufanye interview. Unapiga interview pale
Trial, wanaita trial,
na
wanaita trial,
una interview, wanaenda kuhoji sijui nini, alafu baada hapo unarudi nyumbani unakaa unasikilizia baada ya muda mfupi, alafu wanakuita, alafu ndo wanakupa zile instruction zao. Sasa hapo sasa mimi ndo
wanakuambia volunteer bila
sasa hapo ndio kitu ambacho mimi nahisi kama sio, yani mpaka sasa hivi nahisi kampuni ambazo labda yani nahisi nimepoteza kufanya nao bahati au nimepoteza kufanya nao kazi kama sio saba ni nane zinaenda sasa hivi. Manake nyingi huwa nakumbana nazo zinataka mambo ya volunteer. Yaani japokuwa portfolio nayo labda natumia hata IG account unatumia, lakini wanakwambia bwana kwa moja mbili tatu fanya kwanza volunteer kwa muda fulani, alafu ndipo tukupe mkataba.
Samahani kidogo Omi.
hiyo 1 2 3,
Mm.
Michael.
hiyo 1 2 3, yani labda bado hauko clear, yani wanakuambia nini exact. Kama wao wametuma tangazo la kazi, kwa nini waseme volunteer wabadilishe? Maana wao ndio wako serious. Yaani ukitaka kujua kampuni iko serious haiko serious, angalia tu kwenye process zao za interview. Kwa hiyo kama wao hawajielewi wao wenyewe wanataka nini, hawajastate hiyo kitu kwenye nini, kwenye profile pale, kwenye ile tangazo kwamba utafanya volunteer kadhaa, wewe ukatuma post, maana yake hawajielewi. Kwa ni kuepuka tu, yani hapo hapo huna namna, ni kuepuka tu, kutafuta angalau vitu vinavyoeleweka. Ukiona huko kueleweki, basi inabidi uingie kwenye jimbo la freelancing, ukawa freelancing, huku unaendelea kufanya, huku unaendelea kutafuta hizi nyingine. Mwisho wa siku huku unafanya kwenye freelancing, utakuwa na nani ya kujiweka vizuri kwenye kuingia in house. Mimi najua wengi hao ni hawana budget, wao wanatafuta mtu ambaye anaenda na wanaendana nayo, hawajiamini. Yani mimi nashindwa kuwaelewa. Kwa hiyo kikubwa ukiona wababaishaji, mimi watu ni pembeni, kwa sababu watakuonea kama profile umeshasema unayo. Sasa wanataka nini cha zaidi ambacho volunteer, what is volunteering kwenye maisha ya mtu kwenye kazi? Kwa hiyo sidhani, labda ni kampuni tu hizo ambazo unaziomba, sijui ni kampuni gani sijui, lakini kwa mimi ndio nishakutana nazo kipindi fulani wakati naanza anza, mwanzo huwaga ni mgumu, mimi nishakutana nazo hizo. Unakuja mnaetwa, mnakaa interview, mnaongeleshwa vitu ambavyo vieleweki na nini na nini na nini, mwisho wa siku hamna kitu chochote cha kueleweka, mnapishana huko. Kwa hiyo kwenye kutafuta tafuta hizi kazi huwaga mna changamoto sana. Kwa hiyo pia kama watu wanavyotafuta watu wa kufanya kazi na watu wanaotafuta kazi wanabidi wafanye kama vile vile wanavyotafuta wale watu nani wanaotafuta kazi, wanaotafuta wafanya kazi. Na wewe ujue una watu wako ambao unataka kuwafanyia kazi waweje. Sio kila unapopaona tu tuma, kila unaloliona tangazo tuma, ndo chanzo hicho. Kwa hiyo pia unabidi unawe uwezo unachuja. Kama kwenye Upwork Namna ya kutafuta wateja, kuna technique kwa tunazitumia kutafuta wateja Upwork, kwamba awe tayari amesha spend at least dola elfu ngapi, awe na 70% ya positive feedback za wateja, awe na hiki na hiki. Kwa hiyo na criteria zako ambazo unaweza kuzitumia ili jamaa uweze kumbana, uweze kujua unaingiaje. Kwa lazima uwe na hizo criteria. Ofisi ziko nyingi, najua ofisi ziko nyingi, kila mtu anaweza kafungua ofisi, lakini kwenye kujali yule mtu ambaye anataka huduma yake inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo nadhani ni kuangalia, kuzidi kuangalia watu na watumia maombi.
Ah, see. Sasa Omi unanisikia?
Nakusikia, nakusikia.
Okay, kwanza kabla tujaendelea nitambue uwepo wa Bosco yuko hapa, 2020 JR yuko hapa, Masinia. Edi pia umekaa hapo kwa muda mrefu, Rajab, Akun, Brother Michael ndo main speaker wetu wa leo, kina AZ, kina Yugan, wote kina Kevin, wazee wa kanda ya kusini huko, Nehemia na watu wengine ambao sijawataja. Naomba tuendelee kuwepo. Nadhani Akun tutaongeza nusu saa nyingine, tuende mpaka at least na dakika 45, sio? Lakini kwa kawaida tunafunga saa 5 kamili, lakini naona bado watu wana hamu ya kuzungumza kidogo. Nadhani tutaenda mpaka dakika 45. Michael, si bado una muda kidogo?
Tujitahidi kidogo maana.
Okay, dakika 45 mwisho tutafunga hata kwa kutumia mabavu. Okay, Omi, labda ni kujibu hilo, kujaribu kukupa mwanga kidogo. Sidhani kama nitaweza kulijibu hilo swali na kulitendea haki. Wengine pia wataongezea nyama, na kama ambavyo Michael ametoa pia naye experience yake. Kwanza kuna sheria. Kuna sheria ambayo inasimamia masuala ya ajira na utaratibu ambao waajiri pia wanatakiwa kudili na waajiriwa wao. Kuna kitu kinaitwa probation. Probation ni ile hatua ya awali kabla mtu hajakupa mkataba. Mara nyingi inakuwa ni kuanzia sometimes watu wanafanya miezi miwili, wengine mwezi, lakini kwa kawaida sana kwenye sheria imetajwa ni miezi 3. Inaweza ikaenda mpaka miezi 4, japo sio kawaida sana. Ndani ya hiyo miezi 3 mwajiri anakuwa na fursa ya kwanza kukuweka wewe uwe familia na mazingira ya kazi, lakini pia anataka apate uhakika wa kutosha kwamba wewe ni mtu sahihi kwenye kampuni yake. Yes, una portfolio nzuri, yes, una design nzuri umezifanya before, yes, una kila kitu kimefit, lakini sasa kwenye ule uhalisia wa mazingira ya kazi, let's say ni in-house job, unafiti katika asilimia ambazo yeye alikuwa anazitarajia. Hicho kipindi kinaitwa probation. Sasa kama wewe ulikuwa unaacha baada ya mwezi mmoja, maybe ulikuwa hujafika hiyo hatua ambayo wao walikuwa wanaitarajia. Lakini kama umeacha kwenye kampuni ya kwanza, ya pili, ya tatu, napo pia kuna maswali ambayo mimi na wewe tutazungumza pembeni, tutajaribu kushare, lakini pia nitajaribu pia kukupa kaushauri kidogo. Lakini pia hata kwa wale mabosi zako wale ambao uliachana nao mapema, wale pia walikuwa na nafasi nzuri sana ya kukuambia. Sometimes tunakimbiaga vivuli vyetu. Wale watu ukiwauliza, samahani bwana, mimi naomba tuzungumze mimi na wewe personally, kuna kitu gani ambacho umeona kwangu mimi? Kwa sababu maybe unaweza ukawa unaondoka kwenye hizo ofisi, kuna watu unawaacha au kuna watu wanakuja nyuma yako na wanapewa mikataba. So unaweza ukakaa naye huyu mwajiri, huyu bosi, ukazungumza naye friendly. Wengine wako very open minded, anashare na wewe, anakuambia bwana, kuna kitu kimoja, mbili, tatu, ukifanya improvement hapo, wewe ofisi utakayoenda next unaajiriwa, kwa unapewa mkataba wa miaka 3 na kuendelea. So sometimes tuangalie pia hata the demons inside us, badala ya kufocus pia tu kwenye vitu vile ambavyo viko nje. So utaratibu wa probation upo kisheria, Waajiri wengi wanashauriwa kufanya hivyo. Mtu anaweza akakuta wewe ni designer mzuri, lakini pamoja na uzuri wako, lakini kwenye culture na taratibu za kiofisi kwake ukawa haumatch. Sio dhambi, sio kitu kibaya, hutakiwi kujisikia vibaya. Maybe it was not right time for you to be there. Mungu amekuandalia nafasi nzuri mbele baada ya hapo, so hutakiwi kujisikia vibaya. See? So maybe baadaye tunaweza tukazungumza pembeni, ukanitajia hata majina ya hizo kampuni, tukaendelea kushare experience zaidi. Lakini pia Omi, kwenye hicho kipindi cha ambacho umebahatika kukaa mwezi, miezi miwili, kulikuwa na kitu chochote ambacho kinawa bind?
Sasa
Ulikuwa unapewa hata mkataba ule wa muda au maandishi yoyote kwamba uko pale chini yao? Ulikuwa unapewa kitu chochote?
yani hapo unajua ikoje bro? Hapo kwanza ni kwamba ushafanya ile interview yao, maliza, unakaa labda one week unasikilizia. Wanakuambia bwana njoo ofisini, si ndio?
Ndio.
Wanakupa guidance zao, bwana hapa fanya kazi moja mbili tatu. Sasa kabla tuanze kufanya kazi, huwa bwana sisi tunapenda labda kuwaangalia wafanyakazi wetu. Unaona? Wanakupa maanake wanakuambia bwana hizi ambazo mimi nimekwambia kwamba nyingi wanakuambia bwana tunataka mwezi mmoja tufanye tunakuangalia. Sawa, tumeona wako, tumeona ufanyaji kazi wako ndio bwana umetufurahisha, lakini sasa tunataka tujue kweli ni wewe ambao umefanya hichi kitu au moja mbili tatu ni ili to prove, wanakwambia wenyewe.
Yeah.
Sasa kwa mimi
Na walikuwa wanakulipa kwenye hicho kipindi hata?
yani ni kwamba issue ni kwamba mimi yani nikishasikia mimi kwenye mambo kama hayo, nikishasikia tu mambo ya volunteer mimi huwaga na quit, kwa sababu mimi huwaga napenda kuangalia sana maslahi yangu. Kwa hiyo huwaga mimi yani hata kwamba hata ile wakishaniambia habari za volunteer, nikishasikia tu habari za volunteer mimi huwaga yani naachana na hizo biashara.
Okay. Okay.
Unaona? Yani kwamba hata wakiniambia bwana, yani
Wanakuambia kabisa volunteer, sio probation, si ndio? Volunteer, not
wanakwambia bwana volunteer. It means kwamba hapo kuna vitu viwili, unaweza ukawa siku nyingine unapewa bwana moja mbili tatu, lakini kuna baadhi ya vitu kwa maana sasa useme unaambia volunteer nini kila siku naenda kufanya kazi labda ndani ya mwezi mmoja, maana mimi naacha mambo yangu afu nenda kufanya kazi kwao. Umeona? Kwa kuna vitu vingi ambavyo nitakuwa na miss mimi binafsi. Ushaona? Kwa sababu ndio maana mimi huwa nyingi huwa na quit. Kwa hiyo hichi kitu nikasa nakaa najiuliza hivi au labda mimi ndo niwe nakosea labda na kuquit kuto kufanya hicho kitu. Umeona? Kwa sababu nikawa najaribu nikaona pale. Kwa hiyo nikawa natengeneza maswali mengi. Kwa sababu nikaona hichi kitu hebu niwe nauliza. Unaona? Niwe nauliza kwa watu ambao labda wapo kwenye hizo ajira kwamba wao huwa wanakutana na vitu kama hivi au labda ni kawaida kukutana na hicho kitu, labda huwa wao wanafanya before kabla hawajapata huo mkataba au hawajafanya hivyo. Kuna ndio mimi huwa napenda sana kuuliza hilo swali ili nijue kwamba labda mimi huwa labda vile labda ninavyoquit kwamba kufanya hata volunteer kwamba huwa nakosea au nini changamoto. Kwa hiyo huwa napenda sana kuuliza hilo swali.
Na
Umesikia huko?
wakati unaacha, sorry yako, wakati unaacha huwa unaaga au unaondoka tu kimya kimya unazima simu?
Mimi kweli bwana huwaga yani huwaga na siuli, yani huwaga naacha mazima, hata simu zikipigwa sipokei kwa sababu nitamjibu nini? Sina cha kuongea naye.
Ni kampuni kama ngapi hivi umepita kwa?
Almost ni 7 au 8 kitu, yani zinakuongea huko mpaka sasa hivi.
Okay.
Na zote hivyo.
Na wanatumia hilo neno volunteer, maanake mimi sijui, labda ni terminologies tu, kama ni kampuni ambayo imesajiliwa.
Hapo nakwambia, yeah, wanakwambia mambo ndio hizo hizo, wanakwambia mambo ya volunteer, mambo ya bwana hapa inabidi ujitolee kwa muda wa mwezi au miezi miwili. Umeona, unakutana na wale wakongwe. Kwa vitu kama hivyo.
Sasa kuna mtaalamu anakuja hapa, Bosco amenyosha mkono, jamaa naye anakuja kukupa ABC zake. Bosco Magazeti, mzee wa Goba, jamaa gito lake liko nyuma nyuma ya kompyuta.
Hello. Naam, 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 nakusikia, nakusikia.
Yes, kama ulikuwa unaongea labda ulikuwa umezima mic hapo, ninakusikia.
Ya, nilikuwa na enable mic hapa maana tangia niingie sijaongea, kwa hiyo ilikuwa inahitaji ni enable kwanza. Sasa
Permission, okay. Sawa, endelea.
nimemsikiliza jamaa hapo, ni kwamba hicho alichokisema mimi nahisi ndo ile probation, kwa sababu unavoanza kazi, yani mmefanya interview alafu umechaguliwa wewe, sasa hawezi wakakusainisha mkataba hapo hapo. Sasa kama hawezi kukusainisha mkataba, ina maana wanakupa kipindi cha probation ambacho usually kinakuwa ni miezi 3, japokuwa inaweza ikawa pungufu au zaidi kidogo, sio izidi sana, kidogo, labda mwezi mmoja ni sawa, inaeleweka, lakini isizidi eti zaidi ya 4. Na kwenye kupungua ni vyovyote vile, inaweza kuwa mwezi mmoja au miwili. Sasa kwenye hicho kipindi ni kulipwa, unaweza ukalipwa mshahara wote au ukalipwa kidogo, yani sio mshahara wote, kwa sababu kwenye mshahara wote kuna ule mshahara mzima na take home, kuna gross na net salary. Kwa hiyo obviously kwenye mshahara wote mshasaini mkataba, hayo yatakuwepo, lakini kwenye kipindi cha probation, kwa sababu hayo hayapo, hayo ya kukata makodi nini hayapo, ina maana watakupunguzia kidogo hela. Sasa mimi nashauri kama huwa unaomba kazi alafu ukishachaguliwa wanakupa kipindi alafu unaona hawaeleweki unaachana nao, kwenye probation kama hawakulipi ndipo labda ndipo uachane nao, ila kama wanakulipa endelea nao, kwa sababu ni probation na probation ni pande mbili, ni wao kukuchunguza wewe na kukuelekeza jinsi kazi zinavyoenda, na wewe pia kuwachunguza wao na kujifunza jinsi mambo yanavyofanyika pale. Ina maana wanaassume kwamba kwa miezi 3 hii hapa wote mtakuwa mmejiridhisha, wao waajiri wamejiridhisha na wewe, na wewe umejiridhisha na hao waajiri wako. Kwa hiyo mnavyosainisha sana mkataba, mnakuwa mnajuana kiundani. Na nimesikia pia kwenye kuacha kazi hapo, najua wengi huwa tunakosea sana, huwa tunakosea kishenzi, kwa sababu ukiona tu hii kazi siwezi nikaendelea nayo, unakimbia tu, yani unashtuka tu kesho haupo. Kwa nini? Kwa nini iwe hivi? Let's just be professional. Wewe kama unataka kuacha kazi, kuna sheria za Tanzania, sheria zipo na kanuni pia zipo kwamba unavyotakiwa kuacha kazi. Unaandaa tu ile termination letter, na termination letter yenyewe unaituma siku 28 before siku ya kuacha kazi yenyewe. Kwa hiyo kwa mfano unataka uache kazi kwenye hiyo sehemu, unavoondoka, ukitarajia kuondoka mwezi wa 12 tarehe 28, watumie barua leo, tuseme kesho sasa, kwa sababu kesho si ndo tarehe 30, watumie barua ili ikifika tarehe 28 ndipo uondoke kazini, na unaweza ukalipwa staili zako zote, mshahara ukalipwa, na kama kuna vimafao pia utalipwa vizuri kabisa. Yaani hawakunyimi, hawakufanyii, na unaondoka kwa amani, na wanaweza wakakwambia ukihitaji kurudi rudi, ila si eti unakimbia tu unaenda kazini leo kesho haupo. Hapana, hiyo ni kosa kubwa sana. Yani tunajipunguzia value sisi wenyewe. Wewe fuata tu taratibu, japokuwa kuna mabosi vichomi ndio, lakini wewe fuata utaratibu kwa upande wako, kwa sababu si sheria zipo. Kama ni kichomi akikuletea zengwe, wewe ukienda kumchukulia sheria itakuwa upande wako, itakufeva wewe kuliko ukaondoka kiholela, halafu akamind bosi akaenda akakushtaki fulani ameondoka na kompyuta yetu, utabisha. Huwezi kabisa, kwa sababu umeondoka kiholela. Kwa hiyo Ninachoshauri ni kwamba ndio kuna mabosi vichomi, lakini sisi kwa upande wetu tufuate tu kanuni zinavyoenda basi. Yeah, ndo hicho nilichotaka kuzungumza, kwa sababu nimesikia jamaa pale anasema huwa anaondoka tu, yani ananani akitaka kuacha kazi anaondoka tu. Hapo kidogo nikasema hapa bwana, hapa unajikoroga wenyewe hapa. Asante.
Ah, see. Maana nikasema huyu mtu wa system akipanda hapa akinyosha mkono atatunyooshea maelezo. Mimi technicalities hizo za sheria, kuna sheria naikumbuka kabisa inaelezea masuala ya mikataba ya ajira kazini. Kuna vitu ambavyo wewe unalindwa kama mwajiriwa na kuna vitu ambavyo vinamwelekeza mwajiri lazima ku comply. Sasa Brother Bosco amenyoosha vizuri sana hiyo. Haya mambo yamekaa kisheria sheria tofauti na sisi ambavyo tunayachukulia kimazoea. So ni vyema kujifamiliarize vizuri zaidi na hayo mambo. And next time tukipata wasaa tunaweza tukamleta pia mtaalamu ambaye anaweza akatupitisha pia. Sisi platform yetu ni kubwa, tuna watu ambao wapo kwenye industry muda mrefu, tuna watu ambao ni wamebobea pia kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo tunaweza next time tukamtafuta mtaalamu tukamwalika hapa akaja pia akatuelimisha kwa ajili ya faida yetu huko siku za mbeleni. Lakini nashukuru sana brother Magaseti kwa kutufungua bongo zetu. Ila Omi bwana, usitoroke tena bwana, sio kitu kizuri. Unatoroka, unafika mlangoni, unakamatwa, unarudishwa ndani. Lakini it is true kwamba hata ukiwa kwenye hiyo probation haki zako lazima zilindwe. Kama hizo haki hazilindwi, we una haki ya kuwafungulia mashtaka. Sasa sometimes mtu anaona hiyo kupoteza muda wa kuzungushana, sheria zenyewe hatuzijui vizuri, lakini hata kama utawatumia wanasheria wakusaidie, na hapo kuna magharama kibao kwa mtu next anaamua tu bwana, hata ukiandika barua pia unaona nayo pia kama haina impact kubwa, lakini ni vizuri ukaacha vitu vikawa documented. Andika barua, mpe meneja au mpe mtu HR pale, mwambie bwana, mimi naondoka kwa sababu moja mbili tatu. Kama mtakaa tena mezani kujadili itakuwa ni jambo zuri, lakini hiyo kuondoka, alafu unajua waajiri pia ni kuibia siri, waajiri pia wana namna fulani huwa wanawasiliana. Unaweza kuondoka kwa mwajiri huyu, utakapoenda kwa mwajiri wa pili, yes, CV yako iko sawa, umekubaliwa na nini, lakini kumbe huyu jamaa uko naye wewe, huyu jamaa bwana kule kwangu aliondoka hivi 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 na hivi. Kwa hiyo inakuondolea ile trust na credibility kwenye industry. Hawa watu waga wanafanya kazi kwa ukaribu sana, wanawasiliana. Kwa hiyo ukiiba hapa, utakapoenda kule wanakujua tayari washaku blacklist kwa namna fulani. So yeah, tuondoke vizuri jamani. Kuna mtu naona amenyosha mkono, Gela. Lakini pia Omi, nadhani tutaendelea huu mjadala mimi na wewe private kule, nadhani tunajuana. Magela, mambo vipi kaka?
Salama, habari.
Safi safi bwana, mic ni ya kwako, tuna kama dakika 10 na tu hapa, kama una swali.
Mimi
Ndio,
nilikuwa nataka niongeze tu kidogo hapo kwamba kwenye tunapozungumzia probation sio sehemu ya kusema ya makubaliano ya maneno. Kwa hiyo
ndio.
alivyokuwa anazungumza mzungumzaji wa kwanza, wengi wanafanyiwa hivyo kwamba utafanya kipindi cha matazamio, lakini in fact wanafanyiwa kama vile ni kipindi cha kufanya kazi bure. Kwa hiyo hata kama alikwambia ni kipindi cha matazamio, ili iwe probation, probation inaendana na kusaini mkataba, na probation haitakiwi kuzidi miezi 8. Kwa hiyo ukifanya kazi ikazidi miezi 8, lakini unaweza ukakubaliana kama ni kazi ya kawaida, serikali haizidi miezi 8, lakini kama ni kazi ya kawaida mnaweza mkakubaliana kwamba kipindi changu cha matazamio mimi ni mwezi mmoja, miezi miwili au mitatu. Alafu then baada ya hapo mnasaini mkataba wa kipindi cha probation. Ukishamaliza miezi miwili yako au ukamaliza miezi 3 yako, wanakupa mkataba rasmi wa ajira. Kwa hiyo kama utafanya ukamaliza ndani ya muda alafu wasikupe, hapo ndo unaweza ukaingia kwa njia za sheria, lakini kama hakutakuwa na maandishi ni ngumu kisheria. Ni hilo tu, asante.
Asante sana brother, umekuwa straight. Yazunguka zunguka na tuokolea muda. Mwingine yoyote mwenye chochote?
Sasa hapo
Inaweza ikawa ni tofauti na swala la mikataba na nini, labda una swali, maoni, ushauri. Au umerudi tena, karibu.
sasa hapo nasikia bro bandi yangu. Hapo bwana, hapo na uko kazia.
Ndio.
Sasa sana sana mimi kitu ambacho huwaga na kihofia ni kwamba unaweza ka accept kwamba okay tufanye bwana volunteer kwa huo muda. Yaani kama labda amekuguide labda miezi 2. Kwamba hapo hapo ni kama vile unaona take risk kwamba maana yake wakikubali it means what kwamba kama wakiona labda utendaji wako wa kazi wanakuambia kuna utendaji wako wa kazi ni mzuri ni sawa, maana unaweza kufanya nao kazi. Lakini ukiona kama vile hawaelewi maana yake nini, wanaachana na wewe. Sasa issue ni kwamba unaweza ukaingia nao kufanya nao kazi. Unaona? Ukafanya nao kazi, ukawa unafanya zile kazi kabisa za ofisini. Kwa hiyo hicho kipindi cha nini? Cha matazamio. Umefanya kazi zao za ofisini kwa huo muda, unakuja muda umekuja kumalizika, afu anakuja anakuambia bwana sisi bwana tunaona bwana mmoja wanakutafutia sababu. Eti wanakutafutia sababu ambayo haina mbele wala nyuma. Wanakuambia bwana sisi tumeona bwana utendaji wako wa kazi ni mbovu. Kwa hiyo bwana sisi tunaamua kufanyaje? Kuachana na wewe. Kumbuka tayari ulishafanya kazi zao, kama ni zile mambo ya posters, kama ni video tayari ulishatengeneza. Umeona? Kwa hiyo unajikuta ule muda umekufanya kazi zao na ushawafanyia branding sana katika kampuni yao. Umeona? Huku wao wanakuambia bwana sisi tunaachana na wewe, tunatafuta mtu mwingine. Umeona? Kwa hiyo unakuwa tayari ushaingia nini? Ushaingia tayari loss kwa katika 1 2 3. Umeona? Tayari unakuwa kuna kitu ambacho tayari wao kwao ni faida kwao kwa sababu umefanya kazi yao, lakini kwa kwao ni nini? Ni loss. Kwa hiyo unakuwa unaenda kutafuta mtu mwingine na wanafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuwa wanafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna wengine ni kama vile tu ni nahisi ni waga na nachukua kama vile ni ujanja ujanja. Wanakuwa wanaufanya wanautumia ili kufanyaje? Kufanya kazi zao. Kwa hiyo hicho kitu ambacho huaga na kikwepa kufanya hata hizo.
Omi. Omi. I'm sorry to present this as an example, lakini naomba nikuulize swali. Najua wewe ni mdogo wangu na rafiki yangu, si ndio? Kwa mfano wewe uko na binti labda ni girlfriend wako, mpo kwenye mahusiano, si ndio? Ukawa umegharamia baadhi ya vitu, labda umemnunulia simu, ulimtoa vacation, baadaye mkaja kuachana, alafu ikawa yeye ni sababu, utamdai vile vitu?
Sasa hapo unajua huo mfano ngoja nikwambie.
Okay, naomba usinijibu. Okay, usinipe jibu. Usinipe jibu.
Yaani mfano wa kwenye mambo ya mahusiano na kwenye mambo kwenye hela.
Usinipe jibu. Sawa. Nimekuelewa. Nimekuelewa. Tulikuwa na session, tulibahatika kuwa na session na alikuwa ni brother nani? Akun, sijui ulikuwepo siku ile. Alikuwa ni yule jamaa wa mwisho, alikuwa ni nani Akun? Yule jamaa alishare na sisi kitu kimoja. Sio alikuwa ni nani yule? Alishare na sisi kitu kimoja. Na yeye pia ishawahi kumtokea situation kama hiyo. Alienda sehemu kwenye interview, akamwambia fanya kazi moja, tuone kama uwezo wako unafiti kwenye hii position. Yeye alikuwa mjanja na ni kwa sababu ya exposure ambayo yuko nayo na
Huyo ni shedi.
yes, exactly, alikuwa ni shady. Yeye alichokifanya aliwaambia okay fine, nitafanya hiyo kazi lakini naomba tuingie makubaliano fulani before sijaifanya hiyo kazi. Na kweli wale jamaa walikubali, wakaingia hayo makubaliano, akafanya ile kazi. Mwisho wa siku ile ajira yeye hawakumpa, ile kazi hawakumpa. Nadhani haikuwa ajira, ilikuwa ni kama project hivi. Hawakumpa ile project. Next time anapita lile eneo anakuta ile design ambayo aliifanya wameitumia, umeona. Lakini bahati nzuri yeye alikuwa na backup kwamba kuna makubaliano aliingia kwamba in case hii kitu ninachowakabidhi kama sehemu ya kuonyesha uwezo wangu, Mkihitaji kukitumia itatakiwa mnilipe. Kwa hiyo alikuwa na hiyo backup kwenye maandishi. Kwa hiyo jamaa aliwaface wale jamaa, akamwambia bwana, kuna kazi nilifanya hapa, lakini makubaliano yetu ni tofauti na ambavyo nyinyi mmeitumia. Akawatishia kuwapeleka mahakamani, na yeye alikuwa na kila kitu tayari, yuko registered, ana documents zote. Ikabidi waingie wakae mezani wakubaliane, jamaa amlipe kwa kiwango ambacho yeye alikitaja. So hiyo pia hata wewe pia Omi unaweza ukaichukua ukaifanyia kazi next time, kwamba yes, tunaingia mimi na volunteer, lakini katika kuvolunteer kwangu na mimi na misimamo yangu na 1 2 3, yaani pamoja na udogo wetu huo huo, lakini kuna wakati fulani inatakiwa tuvae ile roho ya ujasiri. Au wadogo, mimi naingia kwenye mahusiano na wewe, nakupa simu hii hapa. Siku nikikuta message za ex wako humo ndani, hii simu inarudi. Yaani unavaa ule moyo wa ujasiri ule, unajua eh? Au huo mfano ulisema hukutaki, okay, poa. Lakini tuwe na makubaliano kabla. Na hayo makubaliano uyafanye ukiwa na confidence ya kutosha kwamba kama hawatokubali hiyo kazi mimi nitaikosa, it's okay, haikuwa riziki kwangu, nitapata nyingine huko next time. Lakini lengo lako wewe la kuwepo pale ni nini? Huna hela, huna connection, huwezi kufanya freelancing. Lengo langu la kuwepo mimi pale kama nilivyosema mwanzo ni kupata connection, kupata uzoefu na ujuzi na kujenga portfolio yangu. Mimi naingia pale, pesa naitaka, lakini pesa sio kipaumbele kwangu kwa sasa hivi. Watu kwa naongea na Michael hapa, hivi ushauri unampa nani? Mtu ambaye anaanza na mwezi mmoja kwenye industry, ana mwaka mmoja au ana miaka 10 kwenye industry, huwezi kumpa ushauri wa aina moja. Umeona? Sasa Brother Shedi yeye tayari yupo toka miaka 2010 huko, ana miaka kibao, anajua, ashakutana na nyoka wengi wamemgonga gonga, hata saizi akiguswa na jani tu anajua hapa sio. So mimi nakuelewa sana Brother Omi, na I hear you, nakuelewa na naona kabisa direction ambayo unaenda. Hivi vitu vinahitaji muda, vinahitaji upate exposure, uzungumze na watu ambao wako experienced kama kina Magaseti, kina Magela, kina Michael, kina Akun, wanakupa hizo exposure. Zichukue, next time kazifanyie kazi. Sio kama Omi tuko kwenye ukurasa mmoja. Usifanye kazi alafu baadaye ukaja kujutia kwamba da, kile kitu nilifanya mimi kile. Kama unahisi kwamba baadaye kutakuwa na hayo majuto, basi weka mazingira mapema ya kusawazisha. Lakini mimi kidogo nina mtazamo tofauti. Mimi nikifanya nimefanya. Kimnunulia demu wangu iPhone 15 au 17 natoa tu kama sadaka. Kwa hata next time akinichiti namwachia, sitaumia. Lakini nikiitoa alafu bado moyo wangu yani bado unasononeka, itakuwa ni maumivu, nitashindwa kumove on. Mfano wangu ni mbaya kudadeki. Okay. Nadhani tuendelee. Kama kuna mtu mwingine ana swali tofauti au Brother Michael kama ulikuwa na cha ku nadhani muda umeisha. Hakuna. Naomba nikuachie kijiti. Nimemaliza.
Nichukue nafasi hii kumshukuru nani, Mr. Michael Kapinga, senior kabisa, kwa kutenga muda wake. Nilikuwa nasikia hapo keyboard zinacheza cheza, ina maana ana majukumu mengi ambayo yanatakiwa, ambayo yanamweka yeye busy, lakini ametumia muda wake huu kama masaa mangapi, mawili hivi, anaenda kama matatu, kuja kuzungumza na vijana. Kwa hiyo kwa niaba ya wote, sawa, kwa niaba ya wote, maana hatuwezi tukaongea mmoja mmoja kushukuru. Kwa hiyo kwa niaba ya watu wote sisi tunashukuru kwa muda wako. Siku nyingine naye tukipataga nafasi huko mbeleni huko tutakuja kushare na sisi madini mengine kwa upande mwingine, ila for now tunakushukuru sana, tunakushukuru sana. Mungu akubariki. Nao unaweza ukaleft au unaweza ukaendelea kuwasikiliza vijana vyovyote vile, lakini sasa hivi Tumekuruhusu, yani tumekupa go ahead kwamba unaweza ukaendelea na majukumu mengine ya kifamilia, ya kikazi.
Kwani ameshatuaga?
Yupo, yupo, yupo.
Yeah, sawa sawa.
Kwaherini bwana, mi naenda.
Hey, mbona imekuwa ya kibabe sana mzee? Eh, habari jasaje no Michael?
Hakuna ameshatuwakilisha.
Habari jasaje no Michael?
Eh?
Hivi Michael wewe ni mtu wa Mbinga eh?
Ndio.
Ya, mi kule nyumbani kabisa pale Makita pale. Alafu tunakuomba kama itawiwa, upo kwenye ile group la nani Branding University
Sawa sawa. Hapana.
Michael? Tunakuomba basi ushare namba yako hapo kwenye chat hapo na links zako za social media. Vijana labda watatamani kukupata kwa ajili ya mentorship, wakulipe au vyovyote itakavyowezekana, lakini pia tunaomba pia tukuadi kwenye group letu la Branding University ili tuendelee kupeana mentorship na vitu kama hivyo. Nafasi yako ni kubwa sana, naithamini na tunakuomba sana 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 kama utawiwa.
Hapo ni namba yangu si unayo?
Eh, ninayo, nitakuadi usihofu.
Sawa, nadhani hilo limeisha hilo. Sawa brother, tumsalimie shemeji, unaweza tu kaendelea na majukumu.
Haya, pamoja sana, hamna shida.
Yeah.
Huwa mnasubiria tuanze kugawa sahani za wali?
Brother 20 20 J 2020 brother, mambo vipi? Nataka nimuulize 20.